Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wananchi wa Nungwi waliobahatika kupewa nyumba za maafa kuzitunza vizuri nyumba hizo kwa kudumisha usafi ili kuweza kuziweka katika haiba yake. Akizungumza na wananchi hao mara baada ya ufunguzi wa nyumba za maafa za wananchi walioathiriwa na mvua za masika mwaka 2017 zilizopo Nungwi katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kwa mara nyingine, napenda niwahimize wananchi waliobahatika kupewa nyumba hizi wazitunze vizuri, wadumishe usafi katika maeneo yote ili waishi kwa kuzingatia misingi ya upendo, udugu na ujirani mwema.
Aidha, Dr. Mwinyi ameshukuru taasisi ya Mwezi Mwekundu kwa kuonesha nia ya kushirikiana na serikali kwa lengo la kutekeleza mradi huo na kuitaka ofisi ya makamu wa pili wa rais kuendeleza mazungumzo na taasisi hiyo.
Natoa shukrani kwa taasisi ya Mwezi Mwekundu kwa kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa mradi huu. Imani yangu ni kwamba viongozi wa taasisi hii wataendelea kushirikiana nasi katika maeneo mengine. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Ni habari njema kujua kwamba tayari wameshaonesha nia ya kujenga nyumba za madaktari, walimu na walimu wakuu na maimamu katika vijiji hivi viwili. Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais naitaka iendeleze mazungumzo hayo.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mbwana Faina amesema kwamba ujenzi wa nyumba hizo umekamilika kwa wakati na wananchi waliopo katika mazingira hatarishi zaidi ndio waliokabidhiwa nyumba hizo.
Kuwepo kwa idadi kubwa ya wananchi walioathirika mwaka 2017, hali iliyopelekea haja ya kuongeza wigo kwa kila wilaya nyingine kuwa na miradi kama hii. Lakini cha tatu, barabara zinazoelekea katika vijiji hivi zimejengwa kwa kutumia kifusi, ambayo ni changamoto ya kiafya kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla ujenzi wa vijiji hivi umekamilika kwa wakati na wananchi waliokuwa katika mazingira hatarishi zaidi ndio waliokabidhiwa nyumba hizi.
Licha ya kuwepo kwa huduma za kijamii katika mkoa huo, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya maji na barabara za ndani. Dr. Mwinyi ameahidi kuzitatua changamoto hizo kwa kutumia mkopo wa IMF.
La kwanza ni swala la maji na la pili ni barabara za ndani. Nataka nianze na hili la barabara za ndani. Jana kama mtakuwa mmeangalia taarifa ya habari, umeingiwa mkataba wa ujenzi wa barabara za ndani Unguja na Pemba kilomita zaidi ya 250 kwa dola za Kimarekani milioni 80, ambao sasa kwa kuwa jana umeingiwa mkataba zitaanza kutengenezwa. Sina shaka kwamba na Nungwi nako kutapata barabara hizo za ndani. Kwenye swala la maji, katika mradi huu ambao tunauanza sasa wa zile fedha za mkopo za IMF, taasisi ya ZAWA imepangiwa shilingi bilioni 34. Nitawataka wahakikishe kwamba maeneo ya Nungwi nayo yanapata huduma za maji ili tuwaondolee adha, hususan kina mama ambao wamekuwa wakihangaika sana na swala la maji.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.